Nyepesi, Mungu tu anasaidia. Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea, sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea. Ainuliwe Mungu wangu juu, asifiwe Mungu wangu juu. Ni kwa neema tu, neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, sio nguvu wala akili zangu, na rehema, ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, na rehema. Uzima ulio nao umepewa na Mungu, uhai ulio nao umepewa na Mungu, uwezo ulio nao umepewa na Mungu, mali ulizo nazo umepewa na Mungu. Ebu jiulize, umetenda tendo gani jema? Ebu jiulize, ume Umefanya jambo gani jema? Asifiwe Mungu wangu juu, atupaye vyovyote. Ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu, ni kwa neema ya Mungu wetu juu, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu tunaishi, tunakula, ni kwa neema tu na rehema, neema tu, ni kwa neema tu, neema tu, Mungu wetu anatujali, na rehema, neema tu, neema tu.
Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great
God is good. Hallelujah church. Bwana asifiwe. Mbona mnakaa hamna furaha? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Indeed, Mungu ni mzuri. Ametutoa mbali akatufikisha hapa. Yetu ni kusema asante na kumrudishia shukrani. Bwana asifiwe. Nadhani kila mtu akona motivational hymn, tutaimba Kumtegemea Mwokozi. Tuko tayari? Kumtegemea Mwokozi. Tuko tayari? Kumtegemea Mwokozi. Hapo iko sawa? Tuko sawa? Kumtegemea Mwokozi. One, two, go. Kumtegemea Mwokozi. Wangu zangu kabisa. Tukubali neno lake bila
Na huyu. Amen. Choir, thank you so much. God bless you. We can take our seats for a moment. For testimony, it's our new year, it's a new month, and we want to testify of what the Lord has done to us and glorify Him. Bwana asifiwe. So if you are seated here and you have a testimony, you have something that you want to thank God for, and you want us to join you in celebrating God for the same, I want to see you by show of hand. Kama uko hapa uko na ushuhuda, nimeona Mercy, Mercy. Testimony. Okay, I'm seeing Otim, I'm seeing Esther, Deaconess. Yes, I want to be sure of how many before I give 5. Okay, so we are around 4. Do I see any other hand? Is your hand up? Okay. Amen. Yes. So I want to start with Mercy. Come to Brother Roffens, Sis, Deaconess. Then I also have a testimony. Yes. Karibu, in that order.
Praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefurahi kwa siku ya leo. Mungu amenijalia, amenipa afya njema na familia yangu. Kwa majina ni Mercy Wambia Okello, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nina mume mmoja, watoto watatu, Jaden, Jael, Joylin. So far I'm celebrating baby Jaden, my firstborn, Jaden Okello. He has turned 5 years now. I'm so happy for God keeping him and be blessed.
Hallelujah.
Praise God. Bwana asifiwe. My name is Rofens Okimotieno. I thank God up to this far. When I was leaving this place, I went for my attachment. I thank God because the Lord have been on my side. I thank God for the pastor who came to visit me on my place of attachment. It was successful, and I thank God. Another one is also, I'm very happy because this is my birth month. I was born in September, and I'm soon turning those is 20 something. May God bless you.
Amen.
Praise God. Praise God again.
Hallelujah. Amen.
I've always been saying that I'm the firstborn of this ministry, and I'm yet the oldest again. So the reason why I'm saying that I'm the firstborn of this ministry, when we came to inaugurate Kisii, the church in Kisii, I went back to Nairobi. I didn't know that God one day wanted me to come and join Pastor George when he was being prayed for to come to Kisii. So I came to Kisii. I mean, it has been said that there are generation curses, and also there are also generational blessings. So me, mine are my grandmother from my father's house, he was a deaconess, and my grandmother from my mother's house was also a deaconess. So to me, I'm a testimony of God predestined us. So I was predestined to become a deaconess in this place. So I didn't know that one day I'll follow Pastor Josh to come from Nairobi. So I just give thanks for God's glory. And I also thank God for seeing all of you here. It's a testimony.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Yes, I thank God also this morning that RCCG has been part of my growth. Bwana asifiwe. Yes, I think Met Pastor George in a camp in 2016. He taught me the word of God and I heard there's something here. Bwana asifiwe. But between 2016 to 2017 we met again. 2018 we met again. We were visitors to one another, but tunaonana kwa mbali. Salamu ya mbali. Bwana asifiwe. I was still looking for a fellowship. Bwana asifiwe. And at one moment I just called him. Nikauliza kanisa liko wapi? Then he guided me. I visited there in May of 2018. Bwana asifiwe. As a visitor, I came purposing in my heart that if I find at least 80% of what I expect, then I will stay. Bwana asifiwe. Then in my coming, I just remained. Bwana asifiwe. And I've seen God here. I came alone, and here I got a wife. Bwana asifiwe. Now I'm a father and a husband. Is it that powerful? Amen. I have another testimony. So I was thanking God for that journey. Haijakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Ili ujue ya kwamba in our stay, as we glorify God for this ninth year of RCCG in Kisii, we may not really, really see so much painted, but there is a lot that has gone into building lives. Bwana asifiwe. And I want to thank God for Pastor and your family and all the people that began this ministry. It has been of help, I believe, not only to me, but to many other lives out here. Bwana asifiwe. Yes, another testimony is I'm thanking God that He has preserved me and my family. On a Friday morning, just the day before yesterday, my wife was going to work in the morning and she got involved in an accident. But thank God she was not injured in any way. Bwana asifiwe. To rise up and thank God with us for those testimonies and pray that God will make them permanent in Jesus' name.
Thank you, Jesus. The miracle working God. In the name of Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you. Wow. Thank you, thank you, Jesus. The helper of men. The rock.
Take her to the next level. In the name of Jesus Christ. Thank you for your son, Minister Isaac. Thank you for her family. Thank you for his wife, Jocelyn. Thank you for their daughter, oh God. Thank you for saving Jocelyn's life. We thank you, Father. We thank you, Jehovah. We bless your holy name. Thank you for these testimonies. Father, we pray that they are permanent. In the name of Jesus Christ. Father, because of these testimonies, let somebody's faith be lifted. Let somebody's faith be lifted. In the name of Jesus Christ. We bless your holy name. We give you all the glory. We give you all the honor. We give you all the praise. In Jesus' mighty name we have prayed. In Jesus' name we have prayed. Amen. Makofi kwa Yesu.
Remain standing, just remain standing. I believe you're not tired. I am here to collect offerings. Bwana Yesu asifiwe. The preaching of the gospel is free, but taking it out is expensive. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is our givings that helps in taking it out and supporting it in all other ways. By the way, there is just a very big conference that has just ended in Kenya. Wangapi wanaijua? Amen. Wangapi wanaitambua? I attended part of that meeting. Praise be to God.
Amen.
And when I was there, I took the initiative, praise be to God, to approach one of the service providers, the guy who provided the sound system and the platform and the lighting. And so I was with him. I asked him, when you do like this, how do you charge? What are your rates in doing this? And he told me, when we give you exactly what we have here, you pay us 3.5 million per day. Praise be to God. 3.5 million shillings per day. And that meeting went for 5 days. Only. So I realized that the gospel is very expensive. Praise be to God. I tell you that so that as we give in the new year, we give with a revelation. In this new year, you can make a change. Maybe from January to September has not worked for you. You can make a decision in your heart to begin a new year now. Praise be to God. Hallelujah. Najua when it comes to giving, you fold your faces. Look at me directly, everybody. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua, rise up on your feet. You are able to stand. Amen. So we give our offerings and our tithes. If you are giving your tithe, kindly pick your brown envelope from the usher. And if you are giving your offering, give that offering with the understanding, with the revelation that we are not just giving it for the sake. I wanted to read Jeremiah chapter 48 verse 10 as just warning. Praise be to God. I don't proclaim it, as just a warning. Bible says, cursed is he who does the work of God with weak hands. Bwana Yesu asifiwe sana. Whenever we are giving any manner of giving or offerings, we are doing the work of God. And so we don't just do it for the sake, we don't just do it to pass the step, but we are doing it with understanding that as we do it, it is administration, it is a service to the Lord. So I pray that the Lord will impact you as we begin a new year, and we begin this new year strong and strong even in our giving. Paul says, as your soul prospers, I pray that you may also prosper in your what? In your givings. So that is my prayer for you. I also pray that you may prosper in your giving. Leo lazima tu mtaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. That you may also prosper in your what? Giving. Yes, let our givings also prosper, and me being part of it. So package your offerings, package your tithes, and every manner of giving that you want to give, as choir prepares to do the same, in Jesus' name. I give Everybody time. I am happy with the choir. I see everybody with an envelope, meaning that they have packaged their offerings. When you have given your child an offering, you also pack another offering for yourself. Praise the Lord. Yeah, I will make these things clear. When you have given your child an offering, that is for the child. It is not yours. Praise the Lord. So you give your child an offering, then you package your own offering. It means if you have a child in this church, then you are supposed to be picking two envelopes. I don't know if that is making sense. For the child and for yourself. So don't think when you give a child you have given. You have not given. Bwana Yesu asifiwe sana. Lift up your envelope. If you are giving online, I don't forget. I don't forget, if you are giving online, our paybill number is 985297. I decided to cram that paybill. 985297. If I am wrong, you correct me. 9852. I'm waiting for you so that we pray together. You see, some of you may hold those phones and you don't pay. So let us go slow in this. If you are on your phone and looking at you, kindly, pay bill number is 985297 on the wall. All right, it's on the wall. Thank you very much. For online worshipers, it is 985297. I wait for you so that you pay. You lift your phone up and we pray together. So once you're done, please lift that phone up. If you have your envelope, lift it up. We pray together and we ask God to bless us as we give. Everybody with your giving. On phone, phone lifted. On your envelopes, envelopes lifted, because we give them as time. Father, we thank you that you have given us grace another time to give unto you. The grace that has sustained us the entire year, Lord. We don't give this, Lord, in equal appreciation to what you have done, but we give it, Lord, in the fulfillment of your scripture. That we give part of that which you have given unto us in a good measure, you are bringing it back unto us. I pray for the church that as we prosper in our spirituality, we shall also prosper in our giving and in the support of the gospel. We thank you for the children, we thank you for the parents, we thank you for everybody, for the students, oh God, that they are able to sacrifice that whatever you have given unto them, so that we may propel this gospel together. As we begin a new year with this giving, Lord, we pray that you will open our financial gates, that you will bless our families, oh God. When we leave our houses in the morning to go and labor in the marketplace, oh God, let this our first fruit open doors for us in the mighty name of Jesus. And let the giving, oh God, secure our families. Every manner of sicknesses, Lord, as we lay these onto your altar, we cast them and we speak healing. Blessed be your name, we pray in Jesus' name. And everybody shout a big amen.
Hallelujah.
We are grateful, Lord. To you we come with a profound gratitude that we have been able to serve you with our givings. There are people, Lord, that sincerely haven't served you because they didn't have whatever to give. I pray that you who is able to open the gates of heaven, release it unto them, O God. Let your grace speak for them, that in the next gathering, the next meeting, Lord, they shall be testifying of the great things that you have done. And so as it is used, my Father, we dedicate it in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and we say, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie hivi mkono ukiniona. Okay. We thank the Lord for this wonderful day. Indeed, it has been a great day. Kama imekuwa siku njema kwako, hebu inua mkono tuone. Hallelujah. We want to read our Bible and we are taking it from the book of Ephesians, chapter number 3, starting from verse 20 all the way to verse 21. Let us all stand up. New King James Version. And I want us to read it together in unity. Verse 20, 1, 2, 3, let's go. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. 21. To him be glory in the church by Christ Jesus to all generations forever and ever. Amen. Tuipate kwa tafsiri ya Kiswahili. Tafsiri ya Kiswahili. Iko? Nasi tusome kwa pamoja. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu. Naam. Haya, tuanze kwa pamoja. Basi atukuzwe yeye
awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele.
Amina. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, we worship you this wonderful morning. The Bible says that you sent forth your word, and your word delivered them from their sicknesses and delivered them from their oppressions, Lord. This morning we are so much yearning to hear from you, King of the glory. Give us much attention that we need, Lord. Heal us by your word, Adonai. Give us that courage to speak your word, Adonai, from nation to nation. We love you, we worship you. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Hallelujah. Join us in thanking God with this song, Asante Elohim. Utakuwa tu unasema ili unasikia. Asante Elohim.
Asante Elohim, wewe ni Mungu unayetenda. Asante
Tunaenda kienyeji kidogo. Hallelujah. Hallelujah. Tunaenda kienyeji kidogo. Hallelujah. Praise the Lord. Hey, Devo, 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 Devo. Hey, John, John.
So we must praise Him. So we must praise Him.
Have changed our names. You have given us our name. You have made us a people. You have transformed our life. We have seen your hand. We have seen your faithfulness. We have seen your goodness. We are beneficiaries of your grace. We are beneficiaries of your love. We are beneficiaries of your faithfulness. Lord, we have come to say thank you. Lord, we say thank you. Blessed be your holy name. Praise be to your holy name. Be glorified in the nation. Be glorified in the earth. Be glorified in the heavens. Be glorified, O Lord. Praise, honor, and glory be to you now and forever. In Jesus' name we pray. Praise the Lord. Hallelujah. The Lord bless you, Solution Voices.
Ubarikiwe Solution Voices.
Get ready, because it is a time of praises unto God.
Jiandae, manake ni wakati wa kumpa Mungu sifa.
Na msikae mbali.
Don't sit much far away.
Sit closer here.
Kaeni tu hapa karibu.
The Lord bless you, brethren.
Mubarikiwe wapendwa.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Can't you see Jesus is good?
Je, hamuoni Yesu ni mwema?
Taste and see.
Jaribu na uone.
Taste and see that God is good.
Jaribu na uone ya kwamba Mungu yu mwema.
Ah, salvation is good.
Wokovu ni mwema.
Oh, where would we be if not for salvation?
Je, tungekuwa wapi kama sio kwa wokovu?
I thank the Lord.
Ninashukuru Mungu.
I thank God for sending his son Jesus,
Nashukuru Mungu kwa kutuma mwanawe Yesu,
the author of salvation,
mwanzilishi wa wokovu,
the founder of the church, the chairman of the church, the CEO of the church, Jesus, the head shepherd of the church.
mwanzilishi wa kanisa, mwanzilishi wa kanisa, yule wa kiongozi wa kanisa, Yesu kiongozi ya
He is the chief shepherd of the church.
yeye mchungaji kuu wa kanisa, yeye mchungaji mwema wa kanisa.
He is the good shepherd of the church. He is the husband of the church. This Jesus, our Lord, he has transformed our lives. He is the lover of our soul.
Amebadilisha maisha yetu. Yeye ndio kipenzi wa roho yetu, na ndio furaha tunayo kumsherekea Yesu aliyetupenda na akatufia.
And this is the joy we have to celebrate him. Him who loved us and died for us. Somebody praise the Lord.
Acha mtu amsifu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, sasa watu kama mimi, where could we be?
People like me, tungekuwa wapi?
I thank God for salvation.
Nashukuru Mungu kwa kuniokoa.
I thank God for planting me in the church,
Nashukuru Mungu kwa kuniweka kanisani,
in the fellowship of believers.
katika ushirika ya waumini.
He has transformed our lives.
Amebadilisha maisha yetu.
I don't know how to preach on a day like this.
Sijui nitahubiri namna gani kwa siku kama hii.
I usually invite guests to preach,
Mara nyingi huwa ninakaribisha wageni wahubiri,
because on a day like this, I have a lot of memories.
sababu siku kama hii basi ninayo fikra mingi,
And I don't want to be emotional.
na sitaki basi kuleta hisia.
I want to be rational.
Nataka nilete vitu halisi.
So I don't know how to preach.
Sijui nitahubiri namna gani.
Let me do what I will do.
Acha nitende kile ambacho nitatenda.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ephesians chapter 3,
Waefeso 3
verse 20.
aya ndogo 20.
Ephesians chapter 3, verse 20.
Waefeso 3 aya ndogo 20.
The church of Ephesus was born
Kanisa ya Efeso ilizaliwa
through the ministry of Paul of Tarsus,
kupitia huduma ya Paulo wa Tarso,
whom God used mightily
aliyetumiwa kwa nguvu na Mungu
to plant the church in the city of Ephesus.
kuweka makanisa katika mji wa Efeso.
Paul says, now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us, to him be the glory in the church by Christ Jesus to all generations, forever and ever.
Paulo anasema,
Amen.
tukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
I am it this way.
Andiko linasema kwa tafsiri ya Message Bible
God can do anything,
ya kwamba Mungu anaweza tenda kila kitu
far more than you could ever imagine or guess
zaidi ya yale ambayo unafikiria
or request in your wildest dreams.
ama yale uombayo kwa ndoto zako.
He does it not by pushing us around,
Si ati anazifanya kwa kutusukuma,
but by working within us.
bali kwa kutenda kazi ndani yetu.
His Spirit deeply and gently within us.
Roho yake anaifanya kwa roho yake kwa upole ndani yetu.
Glory to God in the church.
Utukufu kwa Mungu kanisani,
Glory to God in the Messiah in Jesus.
utukufu kwa Yesu Mesaya Kristo,
Glory down all the generations.
utukufu kwa vizazi vyote,
Glory through all millennia.
utukufu kwa vizazi vyote.
Oh yes.
Naam,
That is the message.
hiyo ndio tafsiri.
Now let me give you another translation.
Acha niwape utafsiri nyingine.
We are in the same scripture, but they are giving you in a context that you will be able to understand better.
Tuko katika andiko ile ile, lakini wanajaribu kutupa kwa tafsiri mbalimbali ili tupate kuelewa zaidi.
But the message is one. The message is the same, but using different language.
Lakini message ni moja, lakini wanatumia maneno tofauti.
I going to want to give you a translation called TPT.
Nataka tuangazie tafsiri ya TPT.
Never doubt God's mighty power to work in you and accomplish all this. He will achieve infinitely more than your greatest request, your most unbelievable dream, and exceed your wildest imaginations. He will outdo them all, for his miraculous power constantly energizes you.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And it is highly recommended you can read it in your mother tongue.
Na unaweza isoma hata kwa lugha yako ya mama.
If you are born in the Gorofas, no problem, in Kiswahili.
Kama wewe ni mtoto wa mji, basi itabidi umeisoma kwa Kiswahili.
Wale jamaa wa ground, you can read it in mother tongue and see.
Wale waliozaliwa kule kijijini mnaweza soma kwa lugha ya mama na muelewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm talking about exceedingly abundantly above.
Tunaangazia
Exceedingly abundantly above.
zaidi zaidi yapitayo yote.
Jesus our Lord said in Matthew 16 verse 18
Yesu Kristo wetu anasema kwa Mathayo 16:18
that upon this rock, Simon,
ya kwamba katika hizi mawe Simon
I will build my church, and the gates of hell shall never prevail against it.
nitajenga kanisa langu na lango la kuzimu hazitalishinda.
Simon Peter got a revelation from God.
Petero akapata revelation kutoka kwa Mungu.
God opened the eyes of his spirit.
Mungu akafungua macho ya roho yake.
God opened his inner eyes.
Mungu akamfungulia macho zake za ndani.
And he was be able to see what ordinary eyes cannot see.
Akaweza kuona yale ambayo macho ya kawaida hayawezi kuyaona.
And he was able to hear what ordinary ears do not hear.
Akaweza kusikia yale ambayo masikio ya kawaida hawawezi kusikia.
Because ordinary eyes were seeing Elijah.
Maana yake macho ya kawaida ilikuwa inaona Eliya.
They were seeing other prophets.
Walikuwa wanaona basi prophets wengine.
But God opened the eyes of Simon
Lakini Mungu akafungua macho yake Simoni
to see not just Jesus of Nazareth,
apate kuona Yesu, bali si Yesu tu wa Nazareti,
but he began to see Jesus, the Son of God.
lakini aweze kuona Yesu mwana wa Mungu.
He saw that Jesus is not just the son of Mary and Joseph.
Akaona Yesu si tu mwana wa Maria na Yosefu.
He saw that Jesus is not just a local champion.
Akaona Yesu basi sio tu mshindi mwingine wa kijijini.
He saw that Jesus is not just one of those great prophets.
Akaona Yesu basi si profeti tu mkubwa.
God opened his eyes and he saw heaven walking on earth.
Mungu akamfungua macho. Akaona mbingu ikitembelea duniani na akakiri,
And he declared, you are the Messiah.
wewe ndiyo Mesihi.
You are the Messiah.
Wewe ndio Mesihi.
You are the Lord.
Wewe ndio Mungu.
You are the Son of the living God.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
You are the promised Messiah.
Wewe ndio yule ambaye tuliahidiwa Mesihi.
And Jesus turned to him and said,
Na Yesu akamgeukia
This has not been revealed to you by flesh and blood,
Hii haijaonekana kwako kwa mwili na damu, lakini kwa Baba yangu mbinguni.
but by my Father in heaven. And he said, upon this rock I will build my church, my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Akasema, juu ya mawe hii nitajenga kanisa langu, kanisa langu, na lango la kuzimu halitalishinda.
Church of God, I want you to understand, Jesus is building his church.
Kanisa la Mungu, nataka upate kuelewa, Yesu anajenga kanisa lake.
Makofi kwa Yesu.
Let's clap unto Jesus.
Jesus is building his church.
Yesu anajenga kanisa lake.
Jesus is the master architect.
Yeye ndio yule ambayo anatazama jinsi nyumba zinajengwa.
Use one word to mean all those many. He's the architect.
Yeye ndio architect.
Ndio hiyo. The architect.
Yeye ndio architect.
The architect designs the house.
Architect ni yule mtu ambayo anaangalia jinsi nyumba inafaa kukua.
He makes the plan.
Anatengeneza plan,
And not only the plan,
na sio tu plani tu,
he supervises to ensure that that house is being built according to that plan.
bali anaangazia na kuona ya kwamba hiyo nyumba imejengwa jinsi ilivyopangwa.
So in any serious building project,
Kwa kile project ya ujenzi,
the key person there is called the architect.
yule ambayo anaangazia vitu vyote ni architect.
There are other engineers doing their part,
Kuna watu wengine ambao wanafanya kazi zao,
but the one who understands that project better is the architect.
lakini anaelewa hiyo project zaidi ni architect.
So Jesus is the architect of the church.
Lakini Yesu yeye ndio architect wa kanisa.
He is the master builder.
Yeye ndio yule mjenzi mkuu.
He is the master planner.
Yeye ndio mpanguzi mkuu.
He drew it.
Anaichora, haleluya,
Hallelujah. And he enforced it by his blood on the cross of Calvary.
na anaifanyisha kwa damu yake kule kwa msalabani.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus died for the church.
Yesu alikufia kanisa.
Jesus suffered and died for the church.
Aliteseka na kukufia kanisa.
So he is now the head of the church.
Hivyo yeye ndio kiongozi wa kanisa.
He is the king of the church.
Yeye ndio mfalme wa kanisa.
He is the one who gives the church the finishes.
Yeye ndio anapea kanisa vitu vya mwisho.
He sanctifies the church.
Basi anaiweka inakuwa takatifu.
He beautifies the church.
Anarembesha kanisa.
He's the husband of the church.
Ndio mume wa kanisa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So anything we talk church,
Kila kitu kuhusu kanisa,
when we remove Christ from it,
tukitoa Kristo kwake,
it is another social gathering or another religion.
basi itakuwa ni kitu kingine ya kidini.
Christ must take the center stage in the church.
Kristo ndio lazima azungumziwe katika kanisa.
Is the cornerstone of the church.
Yeye ndio jiwe la pembeni la kanisa.
We may have great plans.
Tunaweza kuwa na mipango mingi,
We may have great ideas.
tunaweza kuwa na mafikra mingi,
We may have very sophisticated management.
tunaweza kuwa basi na management mingi,
We may have elaborate media.
tunaweza kuwa na media ya kuu,
We may complicate things.
tunaweza fanya vitu tukose kuelewa.
Hello?
Hello?
You see, church people, we can complicate. Have you gone to churches, my friend?
Je, mumeenda kwa makanisa?
We can complicate things.
Tunaweza fanya vitu viwe vigumu mno.
Mpaka uingie church ufikiri bado ni church.
Till you get into church and you wonder, is this still a church?
But with Christ, those things are good, they are not bad.
Hizo vitu ni vizuri, sio mbaya.
But if Christ is not at the center,
Lakini pasipo Yesu kuzungumziwa,
we may build schools, we may do hospitals, we may have orphanages.
tunaweza jenga makanisa, tunaweza fanya vitu, tunaweza kuwa na kwa watoto wale wasio na wazazi.
Then when you will tell me that the baby you are nursing there.
Ndio utaniambia ni mtoto mgani uko nayo hapo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We may have great projects.
Tunaweza kuwa na project mingi sana.
But if Christ is not at the center,
Pasipo Yesu kuwekwa cha pembeni,
it is an NGO.
basi ni NGO, shirika wa kipekee.
Like any other NGO.
Ni kama tu shirika usio wa serikali.
So Christ is The architect.
Yesu ndio mjenzi mkuu.
He is supreme in the church.
Yeye ndio mkuu wa kanisa.
He must be given his place.
Lazima apewe mahali pake.
The place of power.
Mahali pa mamlaka.
The place of dominion.
Pahala pa mamlaka.
The place of excellency.
Pahali pazuri zaidi.
Christ must sit as the chairman.
Yesu lazima akuwe kama chairman.
He must sit as the founder.
Akuwe kama mwanzilishi.
He must sit as the CEO.
Akuwe kama kiongozi mkuu.
He must sit as the president of the church.
Akuwe kama rais ya kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because he became the foundation of the church.
Sababu yeye ndio alikuwa mwanzilishi wa kanisa.
For there is no any other foundation.
Manake hakuna foundation nyingine.
Whether you go to seminary, whether you go to theology, the best theology that you can have
Hata ukuwe kule seminari, hata ukuwe kwa theolojia, theolojia nzuri zaidi unaweza kuwa nayo haiwezi basi uwekelewa Na ishinde msingi wa Yesu.
cannot replace the foundation of Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is the head of the church.
Yesu ndio kiongozi wa kanisa.
And he must be exalted.
Lazima atukuzwe.
He must be glorified.
Lazima atukuzwe.
He must be magnified.
Lazima inuliwe.
Somebody praise the Lord.
Sifu Bwana Yesu.
Jesus our Lord.
Yesu Mungu wetu.
He must be excellent.
Lazima akuwe mzuri zaidi.
He must enjoy the supremacy.
Lazima afurahie ukuu wake.
Amen.
Amina.
Thank you, Solution Voices,
Asante sana wanasifa,
that you always point to us Jesus.
Huwa mnatuonyesha Yesu peke yake.
You have refused to entertain us.
Mumekataa kutufurahisha tu.
And don't entertain us, please.
Na msitufurahishe tafadhali.
Point to us Jesus.
Utuonyeshe Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if not for Jesus, we are not self-made.
Lakini tunashukuru Sisi hatujajiunda.
We are God-made.
Tumeundwa na Mungu.
Jesus has made us.
Yesu ametutengeneza.
And because Jesus has made us, we now walk with confidence.
Manake Yesu ametutengeneza. Tunatembea na ujasiri.
Not because of who we are, but because of what God has made us.
Si kwa vile tulivyo, kwa kile ambacho Mungu ametuunda.
Hello?
Hello?
So Paul is saying, to that God who is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us.
Paulo anasema kwa huyo Mungu aliye na uwezo kufanya zaidi zaidi yashindayo tunaombayo ama tuyawazayo, Kwa kadiri ya nguvu itufanyayo kazi ndani yetu.
I will explain three things there.
Nitawaelezea vitu vitatu hapo.
There is a power that worketh within us.
Kunayo mamlaka itendayo kazi ndani yetu.
When we come to faith in Jesus, the presence of God comes to abide in us.
Tukikuja na imani kwa Yesu, uwepo wa Mungu unakuja unakuwa ndani yetu.
The Spirit of God comes to live in us.
Roho ya Mungu inakuja kuishi ndani yetu.
So we who are living stones
Sisi ambao tulikuwa jiwe
become a spiritual house.
tunakuwa basi kanisa, nyumba ya kiroho, Kanisa la Mungu,
The temple of God. The presence of God.
Uwepo wa Mungu, Wabebaye Mungu.
The carrier of God. So we carry God.
Tunambeba Mungu.
And as God lives in us, the power of God begins to work inside us.
Na jinsi Mungu anaishi ndani yetu, mamlaka ya Mungu inaanza kufanya kazi ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the power that worketh within us.
Hiyo ndio mamlaka itendayo kazi ndani yetu.
Christ in you, the hope of glory.
Yesu ndani yako, yule matumaini ya utukufu, uwepo wa Mungu ndani ya mwanadamu anayebadilisha huyo mwanadamu kukuwa mwanadamu mwingine.
The presence of God in a man that turns that man into another man. Hallelujah.
Haleluya.
When God lives in you, when the presence of God is in you, you are not the ordinary.
Mungu anapoishi ndani yako, uwepo wa Mungu ulioko ndani yako,
The next line.
Katika laini nyingine wanasema, katika mstari nyingine inasema, Danieli 11:32 anasema,
Daniel 11:32. It says, but they that do know their God,
lakini kwa wale wajuae Mungu wao,
but they that do know their God,
lakini kwa wale wamjuao Mungu wao,
they shall be strong and they shall do exploits.
watakuwa na nguvu na watafanya vitu vikuu.
Why do they do exploits?
Sababu gani wanatenda vya ajabu?
They know their God.
Wanamjua Mungu yao, wako na ushirika na Mungu wao, wamepewa nguvu na Mungu wao, wamepewa nguvu na Mungu wao.
They are in fellowship with God. They are energized by God. They are empowered by God. Somebody praise God.
Mtu sifu Bwana Yesu.
And when that God empowers you, when God empowers you, now you can say, to him who is able to do exceeding abundantly above all that we ask or we think.
Na wakati ambapo Mungu amekupa mamlaka, ukipewa mamlaka na Mungu, basi unaweza sema yule ambaye kuna uwezo kutenda zaidi zaidi yote tuyaombayo ama tuwazayo.
God now uses you to do beyond your wildest imagination.
Mungu sasa anakutumia kufanya zaidi ya yote ufikiriavyo.
You become a kingdom carrier.
Unakuwa basi yule ambaye anabeba vitu vya ufalme.
You become an agent of transformation.
Unakuwa basi yule ambaye anabeba mabadiliko.
They used to know you as a nobody.
Wajua ulikuwa umejulikana tu kama mtu asiye na dhamana, lakini Kristo akiwa ndani yako na hiyo mamlaka inatenda kazi ndani yako, utakuwa na uwezo wa kutenda vitu vya ajabu.
But when Christ is in you, and that power working within you, you will be able to do exploits. Hallelujah.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So I want to speak to RCCG Kisii.
Nataka ninene na RCC Kisii.
As you turn 9,
Wakati ambapo mnakuwa miaka 9,
let's go back to the foundation.
acha turudi kwa msingi,
Let's go back to the old way.
acha turudi kwa njia za kale,
Let's go back to the way of the Lord.
acha tuende kwa njia zake Mungu,
Let's go back to the place of prayer.
tuende kwa mahali pa maombi,
Let's go back to the place of the word.
turudi kwa mahali pa neno.
Hallelujah.
Haleluya!
Let's go back there.
Acha turudi pale, acha tumtafute Mungu, acha tukuwe na kiu ya Mungu.
Let's seek God. Let's be thirsty for God. And as we submit to God,
Na wakati ambapo tunajisalimisha kwa Mungu,
the power working within us
ile mamlaka itendayo kazi ndani yetu basi itaongezeka, na ile nguvu
will expand. The potent power will begin to manifest.
itaanza kujidhihirisha.
Demons will surrender.
Adui wataachana,
Powers of darkness will submit because of the inner power working within us.
nguvu za giza zitajisalimisha, sababu ya mamlaka iliyo ndani yetu inayofanya kazi ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
I want to tell you, child of God, I want to submit to you.
Nataka nikwambie mwana wa Mungu, nataka kujisalimisha kwako.
There is a mighty power at work in the believer.
Kunayo nguvu kuu itendayo kazi kwa muamini.
Any child of God is a dangerous person.
Yeyote ambaye ni mtoto wa Mungu basi ni mtu wa hatari.
Did you hear?
Je, mlisikia?
Any child of God, full of the Spirit of God, is a dangerous person
Yeyote ambaye ni mtoto wa Mungu aliyejazwa na Roho wa Mungu basi ni mtu wa hatari,
because he's carrying the power of God.
sababu anabeba mamlaka ya Mungu.
So don't fool around with such.
Usicheze na watu kama hao.
They may not have papers.
Inaweza kuwa umekosa makaratasi,
Papers hakuna.
hawana makaratasi.
If you ask for papers, the only paper they have is national ID.
Ukimuuliza basi wako tu na kitambulisho peke yake
Probably KRA.
na ile ya KRA tu.
Hizo ndio papers.
Hizo ndio makaratasi wako nazo.
Another paper is passport size photo.
Istilahi nyingine wako nazo basi ni picha tu ya passport.
There's no other paper.
Hakuna istilahi nyingine.
But don't undermine them.
Lakini usiwadhalilishe,
Don't fool around with them.
usicheze na wao.
They carry high voltage power.
Wanabeba mamlaka kuu, wanabeba mamlaka kuu.
High voltage power. You cross that line and
Ukipita hapo basi utaangamizwa,
because there is a power working within.
sababu kunayo nguvu, mamlaka inayotenda kazi ndani yao.
May God's power begin to work within you.
Acha nguvu zake Mungu ianze kutenda kazi ndani yako,
And you will do exceedingly above all that people think, that the community said about you.
kushinda yote ya watu wawazayo ambayo jamii ilisema kukuhusu.
Na watu saa walishatupwa nje.
There are people that already they were thrown outside.
Pale hakuna mtu.
There's nobody there.
Unatembea hivi wanasema, ah, huyu ndio nani?
They wonder who is this?
Ah. Non-starters.
Hawa sio watu wa maana.
that you are not invited.
Fikiria familia wanakutana kuongelelea vitu, lakini wewe haujaalikwa.
Or you are invited after everybody has been invited. You're like, oh, okay.
Ama wewe unaalikwa baada ya kila mtu kama tayari ameshaalikwa.
Yeah. Anyway, let's say, yeah.
Ni kama umesahaulika.
The kind that when you visit Jesse's house, Jesse will bring all the sons, but you are in.
Wakati ambapo ukiutembelea katika nyumba ya Jesse, basi Jesse angeleta wanawake wote, lakini wewe unasahaulika.
But there is a mighty power that will pull you from the backside of the, bring you to the place of your destiny.
Lakini kunayo mamlaka kuu na ikulete pale pa maono yako.
Receive that grace in the name of Jesus.
Pokea neema hiyo katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu vikuu kwa Mungu.
We can serve God.
Tunaweza mtumikia Mungu.
We can win souls.
Tunaweza pata mioyo.
We can transform our society.
Tunaweza badilisha jamii yetu.
We can be the hope of Kisii Town.
Tunaweza kuwa tumaini ya mji wa Kisii.
Let me make it clear.
Acha niweke uelewe.
You, this you here, you can be the hope of Kisii Town.
Wewe binafsi, wewe binafsi
You.
unaweza kuwa tumaini ya mji wa Kisii.
Okay, you didn't understand.
Tumaini ya nyumba yangu.
But no eye has seen, no ear has heard the things God has in store for them that love him.
Lakini hakuna macho imeyaona, bali masikio hayajasikia vitu ambavyo Mungu amekuwekelea kwa wale wampendao.
Hallelujah.
Haleluya!
Walk with God.
Tembea na Mungu, tumikie Mungu, ishi kwa ajili yake Mungu, na utashangazwa
Serve God. Live for God. And you will be amazed at the things God does.
kwa makuu Mungu anatenda.
There are people who are interested in the product.
Kuna watu ambao wanataka mazao,
They look at the product, ready product.
wanataka yale ambayo tayari yametengenezwa,
And so they judge you from the product perspective.
na wanakuhukumu kupitia yale ambayo tayari yamekuwa.
But I'm not seeing you as a ready product.
Lakini sikuoni kama yule ambayo tayari amekamilika,
I am seeing you as a work in progress.
bali nakuona kama kazi inayoendelea,
I see you in the hand of God.
na kuona mikononi mwa Mungu.
We don't have a clear picture of how the end will be.
Hatujui picha ya mwishowe,
One thing we do know, God with you, you are a majority.
bali kimoja tujuayo, Mungu akiwa pamoja nawe, wewe basi ni wale washindi.
God with you, you are indomitable.
Mungu akiwa pamoja nawe, wewe hautashindwa.
God with you, you are victorious.
Mungu akiwa na wewe, wewe ni mshindi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we may not understand the processes,
Tunaweza kosa kuelewa basi hatua, lakini tunajua mwisho.
but we know the end. Say ye to the righteous, it shall be well with.
Waambie walokole itakuwa vema nao.
Hallelujah.
Haleluya.
So wacha kubabaishwa na vitu ndogo ndogo
Don't be worried with small small things.
ya school fees, ya rent, chakula, phone, clothes.
Ati karo ya shule, ati kodi la nyumba, the food, simu, mavazi.
Who told you Ramapithecus lacks anything?
Nani alikwambia kwamba Ramapithecus alikosa chochote?
Are you the one who clothes the lion in the forest?
Je, wewe ndio unapea simba mavazi kule jangwani?
Are you the one who midwives the elephant when it's giving birth?
Je, wewe ndio unasaidia ndovu wanapozalisha?
God is God.
Mungu ni Mungu tu.
He takes care of the reptiles.
Basi anaangalia hadi wale reptile, anaangalia hadi ndege angani,
He takes care of the birds of the air. He takes care of the flowers of the field.
hata basi maua kule.
You are much more important than those.
Wewe ni zaidi ya hayo yote.
Amen.
Amina.
He will do exceedingly, abundantly, above all that people think, above your hopes, above your aspirations, above your imagination.
Atatenda zaidi yashindayo yote ambayo watu wanafikiria, zaidi ya matumaini yako, zaidi ya yale ambayo utamanio, zaidi.
Work, changing youth.
Mungu ako kazini, anakubadilisha wanarika.
God is at work, changing women.
Mungu ako kazini, anabadilisha kina mama.
God is at work, transforming men.
Mungu ako kazini, anabadilisha wanaume, anabadilisha watoto.
He's changing children. He's at work.
Ako kazini.
Tell your neighbor, he's at work.
Ambia jirani yako kazini, anafanya kazi ya sasa, anakubadilisha, ananibadilisha, anakubadilisha, ananibadilisha.
He's working now. He's changing you. He's changing me. He's changing you. He's changing me. God is working.
Mungu anafanya kazi, anafanya kazi.
God is working. Lift your hand and begin to thank him.
Inua mkono wako, anza kumshukuru, mwambie asante Mungu kwa kufanya kazi, kazi ndani yangu
Tell him, thank you, Lord, for you are working inside me and
Tunaomba.
I want you to lift your hand
Nataka uinue mkono wako
that I may pray with you.
ili tuombe pamoja nawe.
Inua tu vizuri.
Lift up your hand well.
Inua kama unainua, inua.
Just raise it higher and higher.
Thank you, thank you.
Asante sana.
Thank you, thank you.
Asante.
Thank you. Thank you.
Asante.
While the rest continue to pray,
Wakati sote tunaendelea na maombi,
everyone pray for your life.
Kila mtu ombea maisha yako.
Those brethren who lifted their hands,
Wale walioinua mkono zao,
you can come so that we pray with you here.
Tafadhali njoo hapa mbele tuombe pamoja na wewe.
I want to pray with you here
Nataka niombe na wewe hapa
that you may experience that God.
Ili upate kuonja huyu Yesu.
Just come without shame.
Njoo tu hapa mbele bila kuaibishwa.
Come without shame.
Njoo tu hapa mbele bila aibu.
I saw four hands.
Niliona mikono minne.
Come without shame.
Usione haya.
Come without apology.
Usione haya, njoo tu mbele.
Just come before the Lord.
Njoo tu mbele ya Mungu.
The rest of the people, talk with God.
Watu wengine waliobaki, ongea na Mungu wako.
Just call on the name of God.
Ita Mungu.
Tell him, "Jesus, have mercy on me.
Mwambie Yesu, Nineemishe.
Jesus, have mercy on me.
Yesu, Nineemishe.
Jesus, have mercy on me.
Yesu, Nineemishe.
Jesus, have mercy on me."
Yesu, Nineemishe.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the name of Jesus. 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 My Father, I call on you for this woman. Forgive her, Lord. Forgive her, Lord. Give her new beginning, a fresh start. In the name of Jesus, by your mighty power. Oh, Bashata. In the name of Jesus. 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 Thank you, Lord. Stand on your feet.
Inuka miguuni.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lift your hand and say, "Dear Lord Jesus, I receive you in my heart.
Inua mkono wako na
I want to walk with you all the days of my life. Let your mighty power begin to work within me by your Spirit. In the name of Jesus, I want to live like you. I want to see you in glory all the days of my life." Mashagabakatariba. So shall it be, Lord. Establish them by your Spirit. Establish her by your Spirit. Establish him by your Spirit. Establish her by your Spirit. In the name of Jesus Christ, every agenda of the devil concerning this woman, I break it now. I break it now. Every chains of Satan, I destroy now. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Church, shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Haya. Please. Sister Beatrice, you are the one I'm looking for. Don't go.
Dada Beatrice, ni wewe nakutafuta, usiende.
Unaona huyu dada huyu?
You see this lady here?
Please just follow her.
For like 3 minutes, then come back.
Mumfuate tu kwa dakika machache tu kisha mtarudi.
In the name of Jesus.
Katika jina.
Shangilia Yesu.
Let's celebrate Jesus.
Church, I want you to lift your hand and say, Father, my Father.
Mkono wako useme, Baba, Baba yangu.
You are not praying, you are playing.
Hauombi bali unacheza.
Say, my Father, in the name of Jesus, I receive grace for exploits. In the name of Jesus, I shall serve you with renewed strength, with renewed passion. I receive grace for service in the name of Jesus. Can't I hear you pray? Pray. Talk to your Father. Talk to the God. Talk to the King of Glory. Call on the Lord Almighty. He will give you strength. He will empower you mightily. Let His grace be released upon you. For they that shall know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Yes, Lord. So lift your hands as I pray for you.
Inua mkono wako tunapoomba.
Heavenly Father, we thank you for bringing us to the ninth year. When we gathered, we did not know what you will do. We didn't know we will make it to this far. But you have helped us. And their lives you have transformed. So I call on your name, God. Ninth is the birthing month. So I pray, my Father, concerning your children. I pray concerning your children. Let there be grace, Lord, for service and for walk with you be birthed into their lives. In the name of Jesus, let Christ be found in them. Let Christ be found in your son. Let Christ be found in your daughter. Help us to know you more. Help us to walk with you more. Help us to obey you more. And as your people obey you and serve you and live for you, none of them shall be put to shame. I come against every spirit of destroyer. I resist and overthrow every spirit of timidity, every spirit of hindrances, every spirit of backsliding. I oppose you now. I overturn you now. I overthrow you now. You shall walk with the Lord. You shall move from strength to strength until we will see him in glory. If you believe it, can I hear you shout? Praise the Lord! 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 Thank you so much. You may have your seats.
Asante sana, mnaweza keti.
Office called the Office of Director of Probation.
Kulikuwa na afisi ya director ya probation.
Inside there, they had a small boardroom, which was the size of this pulpit, this altar here.
Hapo ndani kulikuwa na nyumba kadogo inatoshana na hapa kwa madhabahu.
It was their meeting place. It was a boardroom.
Ilikuwa pahali pa makutano.
So we got that place to pray there.
Tulipata hapo ndo tuanzie maombi.
We were paying 2,000 per day.
Tulikuwa tunalipa 2,000 kila siku.
And you pay it before you meet.
Na mnalipa ndipo mkutane.
So we met there.
Tulikutana hapo.
And there are people we met with there.
Kuna watu tulikutana na wao hapo.
And I will want to read for you their names.
Na ningependa niwataje majina.
If you want to go far,
Ukitaka kwenda mbali,
you must not forget the history.
usisahau historia yako.
So we love history.
Tunapenda historia.
History helps us as we go forward.
Historia hutusaidia tunaposonga mbele.
In that meeting,
Katika mkutano huo,
on Sunday, 4th September 2016,
Jumapili tarehe 4 Septemba 2016, nilikuwa hapo.
I was there. If you hear your name and you are there, you stand.
Ukisikia jina na ulikuwa hapo, pata George Omolo, Millicent Omolo, Nelson Machora, Pauline Machora, Eliza Kichana.
So, Jojo Mola, Millicent Omolo, Nelson Machora, Pauline Machora, Elisha Kichana. Those were the members.
Hao ndio basi walikuwa washirika.
It was myself, Mama, and one young man called Nelson Machora.
Ni mimi, mama,
He's a driver in town.
kijana mdogo sahii ni dereva anaitwa Nelson Machora.
And he came with his wife who was called Pauline.
Alikuja na bibiye Paulina.
And because we were just, we didn't have, so we hired a keyboardist.
Sababu ndio tulikuwa tunaanza, tulitafuta mtu wa kucheza kicharazio na alikuwa mwimbi pia.
That keyboardist and a singer. Why are you sitting down?
Sababu gani unakaa chini?
So that man is called Elisha Kichana.
Huyo kijana alikuwa anaitwa Elisha Kichana.
He's a man of God in town.
Ni mtumishi wa Mungu hapa mjini.
He's a pastor now and a founder of a church.
Kwa sasa basi ni mchungaji na mwanzilishi wa kanisa.
But he came to help us to start.
Alikuja kutusaidia kuanzisha kanisa.
So the members, we were four, then the staff, hired man was one, so we were five.
Washirika tulikuwa wanne na yule ambaye alikuja kutusaidia alikuwa mmoja, hivyo tulikuwa watano kwa jumla.
Then there are people, friends I called.
Na kuna marafiki niliwaita.
Any relative, any friend around, I called them.
Kila jamii wangu na rafiki aliyeko karibu.
So number 6 is Paul Omondi,
Nambari 6 ni Paul Omondi.
who came from RCCG Nairobi to help us with the sound. He was a technician.
Alitoka Nairobi kukuja kutusaidia na sauti.
We have the late brother Edward Kinoti,
Tunayo Edward Kinoti,
who also came from RCCG Nairobi.
pia alitoka RCCG Nairobi, ni marehemu,
And he came with somebody called Nicholas Aliaro.
na alisindikizwa na Nicholas Oriaro.
Together they were fundis working kwa wakina Deaconess.
Kwa pamoja walikuwa fundi wanafanya kazi huko kwa kina Deaconess.
But Deaconess commanded, siku ya hiyo Sunday, all of you, RCCG Kisii.
Hiyo siku Deaconess akaamrisha siku ya Sunday ni siku ya maombi.
Fundi, every fundi, no work. Everybody go to church if you want your pay.
Kila fundi alikuja kanisani.
Number 9 was George Okumu.
Nambari ya 9 ni George Okumu.
The men fellowship, you saw him in the house somewhere this year.
Ushirika ya wanaume mlimuona.
And Brother Frederick Obuya,
Na ndugu Frederick Obuya
who came with his sister called Lydia Albert. This was student somewhere.
alikuja na dada yake Lydia. Hao walikuwa wanafunzi.
Those days there used to be Masai Mara University.
Hizo siku kulikuwa na chuo kikuu cha Masai Mara, walikuwa wanasoma hapo.
So they were going there. And my own brother-in-law,
Na ndugu yangu
he was called Samuel Ochieng. He's the father of Yvonne. You know Yvonne here.
alikuwa anaitwa Samuel Ochieng, yeye ndio baba ya Yvonne.
So he came.
Alikuja.
The media can project for you, if they have the capacity, the photo of that group.
Media wanaweza waonyesha ikiwa kama wako na hiyo picha.
If you see the photo in that group, you'll find 12 people, because the 13th person was the photographer.
Utaona ni watu 12, manake mtu wa 13 alikuwa mpiga picha.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So today, none of them is here with us. Yeah? Peter Otieno. Hey, Peter Otieno, yes, Peter Otieno. These are my friends. We worked in Seychelles and they were now working somewhere in Migori. I called them.
Kuna Peter Otieno tulifanya naye kazi pamoja kule Seychelles na niliwaalika sasa hivi wako Migori.
13 of us met in that meeting.
Watu 13 tulikuwa katika mkutano huu.
10 men, 3 women.
Wanaume 10 na wanawake 3.
In the 10th anniversary, those of them who are still alive, we will call them and bring them.
Kwa anniversary ya 10 wale wote ambao bado wako hai tutawaita waje.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So I thank God.
Nashukuru Mungu.
That day I preached on Weep Not.
Hiyo siku tulihubiria kuhusu usiomboleze.
Luke chapter 7, verse 11 to 17.
Luka 7:11 hadi 17.
And I preach like I'm preaching in a stadium.
Na nilihubiri kana kwamba nahubiria umati wa watu.
And you are preaching to 12 people and you are the 13th.
Na tunahubiria watu 12 na wenye watatu.
I thank God for that beginning.
Nashukuru Mungu kwa mwanzo huo.
That week,
Juma hilo
I went to Kisii University to preach.
nilienda chuo kikuu cha Kisii kuhubiri.
Please clap for her, she's still around.
Mpigie makofi.
Yes. Kuna watu wakisikia bwana wake ameingia huduma, ameresign, ameacha job, anasema huyo mtu ameingia Shakahola.
There are some people,
I preached to because everybody was busy.
sikujua nihubirie nani, manake kila mtu alikuwa kazi.
I sat under a tree somewhere and I found some Luo men, young men.
Nikakaa chini ya mti nikakutana na Wajaluo wengine vijana.
They were complaining in their mother tongue.
Walikuwa wanalalamika kwa lugha yao ya mama.
The system is slow, these people are not fair, blah, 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 blah.
Hii system haifanyi kazi, iko polepole na hao watu hawafanyi kazi vizuri.
Because I understood that their mother tongue.
Manake nilielewa lugha yao ya mama.
So nikasonga karibu.
I came closer to them.
So I listened to their conversation.
Nikasikiza mwongozo wao, nikawasalimia.
Then I greeted them. I wanted to preach to them, but I realized they were not going to pay attention.
Nilikuwa nataka niwahubirie, lakini nikagundua basi hawatakuwa makini.
I only gave them my card and my telephone. I told them, please let's connect in town so that we can talk.
Nikawapea kadi yangu na nambari yangu ya simu, nikawaambia tupatane mbele.
I invited them to church.
Nikaja nikawalika kanisani.
And the following week they came.
Juma hilo lingine walikuja.
Those two young men was William Okello
Alikuwa William Okello na Victor Omondi.
and Victor Omondi. William is the husband of Mercy Wambia.
William ni mumeo Mercy Wambia.
After coming to church, William got born again.
Baada ya kukuja kanisani, akaokoka William.
Mercy naye from wherever she was,
Mercy naye pale alipokuwa alikuja kanisani, he met Jesus and she also met William.
she came to church, akaona Yesu, akaona William. I said, let the wind blow.
Nikasema acha basi kiendelee.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we thank God.
Tunashukuru Mungu.
William was the first convert.
William ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukuja kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
God has brought so many people after that.
Mungu alileta watu wengi baada yake.
Can I see someone who was with us in kwa DC? Uko hapa na ulikuwa kwa DC?
Nione yeyote ambaye alikuwa pamoja nasi kule kwa DC?
Kwa DC, kwa DC.
Kule kwa DC anyone?
Lift mzuri. Is that Rose?
Inua vizuri. Yesu asifiwe.
Rose was number one there.
Rose alikuwa nambari 1 pale.
After William, the next one was Rose.
Baada ya William ni Rose alimfuata.
Rose akaleta vijana wake na bwana yake.
Rose brought the husband and the
My friend, do the thing. Hey, hey. Kuja, kuja, kuja. Makofi.
Come, let's clap for her.
That young man I said was called, ay, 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 ay. That man who was called Nelson Machora.
Yule mwanaume nilisema anaitwa Nelson Machora
He was the younger, is the younger brother in law.
ndio kijana mdogo
Yaani bwana ya huyu ndio mkubwa na huyu Machora ndio mdogo.
wa bwana yake huyu. Anafuata bwanake huyu.
So Machora alipokuja church, pesa.
Saidie kusherehekea
Yes. These were the first members tulipoenda kwao. Kwao ni unajua pale inaitwa wrong side. To Deaconess where? Okay, we came to Uhuru Power. We came to the house where we stay, we worshiped there like 3 months.
Tulienda kwa nyumba na tuliabudu hapo kwa kama miezi 3.
Then God took us to Uhuru Power.
Mungu akatupeleka huko Uhuru Power na ndio wengi wenu walitujua.
That is where majority of you knew us. Nani alikuwa Uhuru Power? Oh, nani alikuwa in the house?
Who was at Uhuru Power?
Kanisa ya house.
Nani alikuwa kule nyumbani?
Yes, Teresa was there and Rose.
Teresa na Rose walikuwa.
Nani tena alikuwa kwa kanisa ya nyumbani?
Who else was there?
Okay. Haya, nani alikuwa Uhuru Power?
Anybody was at Uhuru Power?
2017.
2017?
Mtu wa 2017 mkono juu.
2017?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Yes. Haya, the rest ni sawa tu, I know you are.
Kidato cha pili.
Na huyo Eda ndio alikuwa.
Ni mniruhusu nishukuru hawa watu.
These are people who have served with us longest and consistently.
Hawa ni watu wamefanya kazi na sisi kwa muda sana na bila kukata moyo.
They have served with us without a break. Tangu waingie
Immediately they came until now.
wamekwama mpaka sasa hivi.
Until now they are still here.
Serving faithfully and with loyalty.
Wanamtumikia Mungu na uaminifu.
I want to call them in the order in which they came.
Nataka niwaite jinsi walivyokuja.
So if I call you, you stand there in that order.
Nikikuita unakuja.
She came on 2nd October 2016.
Alikuja 2nd October 2016. Alikuja 19 February 2017.
The third one is a couple.
Watatu basi ni wanandoa.
So we start with the lady or the man?
Sijui tunaanzia na
Eh? Oh, but I want to, kuna majina yao nataka nitaje.
Their names I want to say.
So the third one is Divina Kwamboka.
Watatu ni Divina Kwamboka
Together with her husband, Wycliffe Odongo.
Tarehe.
Know your date,
Because we will celebrate it.
manake tutaisherekea
14th May 2017.
Tarehe 14 2017 Mei.
The fifth person was a girl who was joining for Kisii University first year.
Mtu wa tano Msichana alikuwa anasajiliwa Kisii University,
Anaitwa Mary Atieno Sayu Gutu pia.
Anaitwa Mary Otieno na sasa ameongeza Ogutu.
Mary Atieno Gutu.
Mary Atieno Ogutu.
Kuja tu na toto akipeke kelele baba.
Come with the baby. Just come with the baby.
Haya, haya, anasaidiwa. Akilia, you go raid people's churches, steal members, and you think that is ministry. We have a history. Hallelujah. And these people have worked with us for these nine. Okay. Deaconess is the longest, 9 years. Nancy, Divina, Mary, and Gloria, they are 8 years. Isaac, Justus, Beatrice, and Mercy, 7 years. Let's clap for them.
Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Sasa nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Sasa
Shangilia Yesu.
Kwa fadhili zako na wema wako. Asante, asante, asante.
Haya, haya. Haya, wewe shika huyo hapo. Haya.
Letter J, letter E, letter S, letter U, another S, and they come in the name of
Father, for your children born in September, we take authority in the name of Jesus to decree and declare it shall be well with them. Any forces that bring premature death, misfortunes, calamities, stagnations, and all forms of backwardness, we resist such over their lives in the name of Jesus. We thank you for the life you have given them this far. We thank you for the journey. We thank you for your faithfulness. Father, we pray they will move from glory to glory. They will move from strength to strength. They will move from power to power until we shall see you in glory. Let the blood of Jesus speak for them, Lord, at night, at daytime, when they are in the field or when they are in the house. We release blessing upon their life. This year, as they celebrate their birthday, Lord, let them experience special birthday gift from you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In Jesus' name we pray. Grace of God, RCCG in Kisii has today turned 9 years. We cut this cake in celebration of God's faithfulness and goodness. We have been through pain and we have been through Laughter. But God has proved himself faithful. He has helped us. When we were weak, when we were hopeless, he has helped us. So we celebrate God's goodness by cutting this cake, declaring we shall enjoy exceedingly, abundantly, above all that we pray or that we think, through the mighty power of Christ Jesus working in us. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. The only